Kuna hii hapa interview ambayo kikubwa ambacho wamekizungumzia ni kuhusiana na the late President Magufuli. Unafahamu ni miaka 3 sasa hivi imeondoka baada ya Magufuli kufariki. Au sio bana? Afande Sele ni moja kati ya watu ambao wanamkubali sana. Wamefanya naye interview kujua mtazamo wake kuhusiana na miaka 3 bila President Magufuli, au sio? Lakini pia utakumbuka moja kati ya ngoma ambayo Afande Sele akiimba waga analia ni wimbo wake ambao unaitwa Rafiki, na mule ndani anamkumbuka rafiki yake ambaye ametangulia mbele za haki, rafiki yake ambaye amefanya naye mengi makubwa, rafiki yake ambaye hakutamani hata siku moja aondoke karibu yake. Sasa huyo rafiki amemtaja Magufuli pia ni kati ya mtu ambaye waga akiimba ule wimbo hisia zake zinampeleka mbali kabisa na kumkumbuka Magufuli. Lakini pia inatokea stage akiwa anaimba wimbo huo anamwambia Mungu, Bwana Mungu, kwa nini unazichukua ngano alafu unatuachia magugu? Kutokana na kile ambacho Afande Sele anakizungumza alichokifanya Magufuli. Anazungumza na anaenda mbali zaidi, anasema kwamba Magufuli anavyomkumbuka tofauti hata vile ambavyo anawakumbuka wazazi wake ambao pia wametangulia mbele za haki, kutokana na kwamba Magufuli alijitoa kwa ajili ya Watanzania lakini pia na Afrika mzima. Alikuwa anamchukulia Magufuli kama nabii au vipi, na anatamani siku moja huko mbele watu wamkumbuke Magufuli kama nabii, lakini pia angependa sana kuwepo kwa siku ya Magufuli Day kutokana na kile ambacho amekifanya, au sio bana? So tumegusa kwenye engo ya wimbo wake wa Rafiki, anamkumbuka rafiki yake Magufuli. Msikilize huyu hapa Afande Sele alichokizungumza kupitia Ayo TV. Hii hapa ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Staki, staki, mpaka sasa mi sitaki, sitaki kuamini kama mwamba amefariki. Huyu rafiki wa raha na dhiki amenifanya nisadiki kwamba kifo hakikwepeki. Rest in peace Johnny. Of course ni wimbo ambao umebeba hisia za wengi tu ambao ni watu wangu wa karibu sana, ambao walikuwa na faida sio kwangu tu, kwa watu wengi. Kwa ni kipindi ambacho nikiimba ule wimbo huwa nakumbuka watu wengi ambao wamenitangulia, lakini Magufuli namkumbuka zaidi kwa sababu yeye hakuwa kwa ajili yangu tu mimi, hakuwa rafiki yangu tu mimi, kila alikuwa rafiki wa Watanzania na wa Afrika kwa ujumla, sababu alikuwa ni mtu ambaye alijitoa kwa ajili ya wengine, kama alivyokuwa anasema mwenyewe kama alijitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Kwa hisia zangu ziliegemea sana kwa waliotangulia, watu wa haki, lakini Magu siku zote ninapomwona hata mtu akitokea msiba leo, mimi lazima jina la huyu mjomba liwepo kwenye akili kwamba da, wema wanaondoka, wema hawana maisha, wema kwa nini hivi? Kwa hiyo namuuliza Mungu wangu, kwa nini unachukua ngano unaacha magugu haya? Lakini kumbe ngano ina faida mno kwa Mungu, ndio maana anazichukua mapema, anaacha magugu ambayo kimsingi hayana faida yoyote. Kwa kwangu mimi kwenye ule wimbo nilikuwa na hisia za wengi waliotangulia, lakini Magufuli ni the best katika watu ambao nawakumbuka waliokufa kwa ajili ya watu wengi. Hata wazazi wangu hawapo duniani, lakini nadhani walikuwa kwa ajili yangu mimi kama mtoto wao, lakini Magu namkumbuka zaidi hata wazazi wangu kwa sababu yeye alikuwa kwa ajili ya wengi. Kama ambavyo nimesema watu wa imani wanavyokumbuka manabii wao, na mimi ninavyokumbuka Magufuli. Haijalishi yeye alijua kama mimi namuona kama nabii au hakujua, ila mimi naamini na Magufuli ni nabii, na kizazi kitakachokuja cha baadaye, kizazi ambacho kitakuwa na uwezo wa kufikiri kumhukumu mtu kwa matendo yake, kitampitisha kama mtakatifu. Naamini ipo siku tu.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.